Wakati nikiwa niko na ubiri, ikaja gari ghafla tu, mtu simjui, sijajua, afika tu pale gari yake nyeusi, akafika anashusha kioo, akaniita mtumishi, samahani njoo. Nimefika pale, akanipa mkono hivi, akanikunjia, kushika hivi na sasa kiburungutu. Unaelewa vizuri? Kiburungutu.
Kama shingapi?
Hata kile kiburungutu. Sasa ujue nikaweka kwanza mfukoni. Ujue pale kuna kapu la sadaka, ngine kile kiburungutu, nikasema hii yenyewe ngoja niweke kwanza mfukoni.
Watu wasije kapita nacho.
Nikasema hii ngoja kwanza niweke mfukoni. Wakati nikanahubiri, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba hichi kiburungutu kikoje hiki? Unaelewa vizuri? Sasa wakati fulani ambapo nipo kwenye mapumziko kidogo, nikaingiza sasa nitoe ile pesa. Nikakuta mtu amenipa shilingi 140,000. Unaelewa vizuri? Alafu simjui, ni amekuja tu na gari, amefika na shusha kioo, akafika ananipa, akafunga kioo, hakuwa hata na mambo mengi, akaondoka. Na hata namba ya gari mimi hata sikujua, nilijua tu gari nilikuwa ni nyeusi tu basi. Sasa unakuja kuona mtu kama yule pale, siamini kama imetokea tu ghafla, bali ninachoamini ni kwamba amefuatilia moyo wangu, amefuatilia mwenendo wangu, amefuatilia utumishi wangu, ambapo akaamua kusema siku moja kwamba mtumishi huyu naweza nikafanya jambo kwa ajili yake. Unaelewa vizuri? Ambapo mpaka kufikia tu ile pale kwamba akaja kunipa ile pesa, amekwisha fuatilia tayari. Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo ipo katika mazingira hiyo.
Okay. Sasa hivi nini kinafuata sasa baada ya kwenda viral mjini?
Kinachofuata sasa hivi mimi naendelea na kazi ya Mungu. Yeah, naendelea na kazi ya Mungu, na kwa sababu naendelea na kazi ya Mungu, watu ambao watakuwa wanabarikiwa sana na mimi, niko tayari kwa ajili ya mialiko. Yes, mahali popote. Lakini kikubwa tu ambacho tunatakiwa uweze kuelewa ni kwamba mimi pia na baba yangu wa kiroho, kiongozi wangu wa kiroho anaitwa The Sniper ni Flash Aradi, Nabii Joshua Makondeko. Ndio baba yangu wa kiroho, ambapo pia katika mwaliko ambao mtakao nialika, ujue kabisa kwamba sitatoka tu kiholela. Nitatoka kwa utaratibu maalum. Unaelewa vizuri? Sababu na baba yangu wa kiroho lazima pia nimheshimu. Unaelewa vizuri? Kwa sababu mpaka leo hii waandishi wa habari mnanifuata kama hivi, na kwamba nimepikwa, nimetengenezwa. Niko chini ya malezi. Unaelewa vizuri? Yaani ukiona mambo makubwa kama haya hayatokei tu, yanatokea kwa sababu kuna mahali nimetengenezwa. Hasa baba yangu wa kiroho The Sniper Nabii Joshua Makondeko, ya ndio kiongozi wangu wa kiroho, ambapo pia kwa mtu yote ambaye utakuwa unabarikiwa na mimi kuweza kunialika popote, niko tayari, lakini pia uweze kutambua kwamba baba yangu wa kiroho taarifa atafikishiwa, naye pia ndio aweze kutoa ruhusa. Naelewa vizuri kwamba mwanangu sasa nimekubariki, nenda kafanye huduma. Kwa sababu hata huduma pia unaona nafanya mtaani, sijatoka tu ile kama kiburi. Kwa sababu kuna wengine ambao wanasema kwamba sasa mimi najisikia nimeshakuwa na utumishi ndani yangu, baba yangu wa kiroho ni kama ananichelewesha, sasa mimi nakwenda kufanya vile anavyojisikia. Unaelewa vizuri? Mimi siko hivyo. Mimi nimekaa chini ya baba yangu wa kiroho na niko chini yake mpaka sasa. Na hata kwa habari ya kwenda kuhubiri mtaani, huko mtaani, amenibariki na ameniachilia baraka zote. Na ndio maana pia unaona kabisa imekuwa ni imesambaa, imeenda viral. Yaani ni baraka ambazo pia kuna baba yangu wa kiroho amenitamkia baraka. Yeah, na hata pia katika interview hii hapa pia mwanangu nakubariki, jambo la maana sana. Niko tayari watu wafanye interview. Amen.
Baba wa kiroho umeenda labda umemshirikisha jambo. Wewe labda kama hivyo ni mwinjilisti tayari umeshaenda viral, umepata huduma sehemu fulani, labda semina au mkutano, wanakupa milioni 5. Tunataka tuzungumzie kibinadamu tu. Umemletea, umemshirikisha baba yako wa kiroho hapa, akasema hiyo hapana. Wewe kama binadamu unaweza ukaichukuliaje?
Iko hivi, unasikia nikwambie kitu? Iko hivi, ujue kwa baba wa kiroho kuna neema. Unaelewa vizuri? Ambapo neema iliyoko ndani yake ndio ilionifanya mimi nikaimarika mpaka hata ninyi waandishi wa habari mkaja mahali hapa tufanye interview. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo unaweza ukalikataa dili hilo.
Hilo naweza nikalikataa. Yes.
Bwana, mimi naitwa Nkobeni kutoka Masanja TV, Bela TV, WEMU TV, Ushindi Lazima TV. Tulikuwa tunapiga story na mtumishi wa Mungu, mwinjilisti ambaye ametrend sana wiki hii kupitia video clip ambayo alikuwa anamuonyesha akimwombea mtoto. Usiache kusubscribe channel hizi, pia usiache kucomment, kulike, utakuwa umetisha sana. Barikiwe.
Swali la mwisho japo sio kwa umuhimu sana, mtumishi, katika huduma yako ya uinjilisti mtaani, umewahi kufanya huduma ipi kubwa ama ni tukio gani kubwa limewahi kutokea? Sio la hela, sio la nini, lolote tu.
Okay. Yeah, muujiza upo mkubwa ambao Mungu Wa baba yangu wa kiroho amenitumia kuutenda. Kazi ya uinjilisti sijaianza leo, na muda mrefu. Nimeanza tangu mwaka jana 2024 mwezi kama 11 hivi. Kwa hiyo mpaka leo hii hivi ninavyoongea, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni tasa kwa muda mrefu. Alikuwa ni tasa, alikuwa na uwezo wa kushika mimba, na akawa ananifuatilia nikiwa na ubiri, mafundisho hivi na hivi. Yeye binafsi akanifuata. Akaniambia kwamba mtumishi, mimi naamini Mungu yuko ndani yako. Na akanielezea shida zake ya kwamba mimi ni tasa, ni muda mrefu sana nipo kwenye ndoa lakini sina uwezo kushika mimba. Akaniambia kwamba ninaamini ukiniombea, naamini mimi nitashika ujauzito. Na nikamwambia kwamba imani yako imekuponya. Na ni kweli nikafanya maombi kwa ajili yake. Yule mwanamke mpaka ninavyoongea naye mpaka sasa hivi ana ujauzito wa miezi 3.
Amen.
Yes. Ndio muujiza mkubwa ambao nimeshangaa sana hata mimi pia binafsi, kwa sababu sikutarajia, lakini kwa sababu niko chini ya mafuta ya baba yangu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko, kwangu hiyo sishangai, kwa sababu Mungu anamtumia yeye kuwaponya watu zaidi ya hiki ambacho amenitumia mimi. Mahali hapo nakuja watu wenye ukimwi, wenye kansa, kisukari, pressure na magonjwa mbalimbali mazito, lakini Mungu anamtumia kuwaponya. Kwa hiyo kwa sababu mimi niko ndani ya ile neema, ndio maana ile neema pia inanibeba, na yale mafuta ya kinabii, mafuta ya mtumishi wa Mungu yanatembea na mimi kutenda miujiza, kutenda miujiza kama baba yangu wa kiroho. Ingawaje sitafanana naye, yeye ni juu, yeye yuko juu, ila kuna ile urithi. Yes, kwa hiyo ipo umetokea huo.